Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, fanasalullah alazim biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'ala majlisana hadha majlisan mubaraka wa an yarzuqana alilma an-nafi'a wal amala as-salih. Kama ambavyo pametangaziwa na nafikiria maarufu tangazo kwenye nyinyi kwamba katika jalsa hii ya leo tutazungumzia kuhusiana na ubora wa masiku haya ya al-ashr min Dhul-Hijja, masiku 10 haya ya Dhul-Hijja. Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake kwa viumbe hakufanya vitu vyote kuwa ni sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na Mola wako anaumba anachotaka, wa yakhtar, na yeye ndio ana sifa ya kuchagua kipi akifanya kiwe bora na kipi ambacho sio bora. Kwa hiyo hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kana lahum alkhiyara, viumbe sio kwa wao kuchagua kwamba siku hizi ziwe bora kuliko nyingine au viumbe hao wawe bora kuliko wengine, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ana sifa hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakufanya masiku yote yawe sawa, na katika hili ni mazingatio kwa watu. Masiku haya tunakwenda nayo usiku na mchana, hakufanya zote ziwe katika daraja moja katika kufanya ibada. Allah anasema, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan, na yeye ndiyo ambaye amejalia usiku na mchana ni wenye kupishana. Liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa yule ambaye anataka kutafakari na kukumbuka au yule ambaye anayetaka kushukuru, basi atakuta mzunguruko wa masiku haya kuna ibra na kuna mazingatio makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya nyingine, inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah, hakika idadi ya miezi ndani ya Qur'an katika Allah subhanahu wa ta'ala makadirio yake amefanya ni miezi 12. Halafu akasema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 akachagua minne ndo akaifanya ndio miezi mitukufu. Hurum maana yake ni mitukufu. Katika miezi hii kunatakikana kufanywa kheri, ambayo Mtume swalla salam anasema ni Rajab al-Fard, mwanzo ni Rajab, au wengine wanasema ni Rajabul Mudhar, ni Rajab ule ambao kabila la Mudhar wanautukuza. Kadhalika Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram, ambao Dhulqa'da umeshapita, wa Dhulhijja ndo huu tulikuwa tuko nao, ni katika miezi minne mitukufu. Allah katika kutahadharisha watu katika miezi hii na kutokufanya makosa akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hii miezi minne nafsi zenu. Ahlul ilmi au almufassirun wanasema kudhulumu nafsi ni jambo ambalo ni haramu katika miezi yoyote, sawa sawa hiyo hii miezi minne au nje ya miezi hii minne. Lakini kutajwa hii miezi minne halafu Allah akasema msidhulumu nafsi zenu katika miezi minne, maana yake kudhulumu katika hii miezi minne dhambi inakuwa kubwa zaidi. Kufanya maasi katika hii miezi minne mitukufu tofauti na kufanya maasi katika miezi mengine, kwa sababu hii ni katika miezi iliyokuwa mitukufu. Kwa hiyo kwa Muislamu anatakana atie katika akili yake hili jambo kwamba katika hii miezi tuliyokuwa nayo ni katika miezi iliyokuwa mitukufu, na inampasa akithirishe katika kufanya matendo yaliyokuwa bora. Vile vile tumeona kwamba katika miezi kuna miezi minne mitukufu, na katika hii miezi minne mitukufu pia yote haipo katika daraja sawa. Katika Dhul-Hijja ambayo ni katika miezi mitukufu kuna haya masiku 10 ya mwanzo ambao katika vitabu au katika ibara za wanawachuoni wanasema al-ashru al-awwal min Dhul-Hijja, siku 10 za mwanzo za Dhul-Hijja. Hizi siku 10 za mwanzo za Dhul-Hijja ni katika siku zilizokuwa bora kuliko masiku mengine yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala ameapia masiku haya akasema walayalin ashr, na naapa na masiku 10 Ambao ahlul mufassirun wanasema masiku 10 haya ni masiku ya Dhul-Hijja ya mwanzo. Allah kuyaapia yanaonesha juu ya ubora na fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema liyashhadu manafi'a lahum, watu amefanya haya mambo ya haji ili watu washuhudie manufaa yao, manufaa ya akhera na manufaa ya dunia katika jambo hili. Wayadhkuru isma Allah, na wataje jina la Allah, yani katika masiku haya 10, fi ayamin ma'lumat, katika haya masiku ma'lumat. Masiku ma'lumat, ayyam ma'lumat, mufassirun wanasema ni hizi masiku 10 ya Dhul-Hijja. Wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, na wataje jina la Allah katika haya masiku maalum. Masiku maalum yake ni haya masiku ambayo tuko nayo, masiku 10 ya Dhul-Hijja. Na vile vile baada ya masiku haya 10 mbele kuna haya masiku ambayo ayamu tashrik, masiku ambayo mahujaji kule wanakuwa wanatundika nyama. Masiku haya vile vile Allah ameyasisitiza katika haya, wadhkurullaha kathiran fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Allah sana katika yale masiku ambayo ni ma'dudat, machache, makusudiwa ayyam at-tashriq. Kwa haya masiku 10 ni masiku matukufu, na yale yatakayokuja pia nayo yana ubora wake. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas katika kuonesha utukufu wa masiku haya anasema, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote. Watu ambao wanasoma lugha na wanajishughulisha na kusoma lugha wanafahamu ma min ayamin nini maana yake, hususan watu wa balagha. Ma min ayyam maana yake hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataa tena kati ya msisitizo kwamba hakuna ala al-itlaq masiku yoyote, kwa sababu harfu al-jar ni zaida, lakini imekuja kutia taukidi. Ma min ayyam al-amal as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku yoyote matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku haya. Yaani mtu ambaye ataitoa sadaka katika masiku haya, masiku 10 haya ya Dhul-Hijja, ni tofauti na mtu ambaye katoa sadaka ndani ya Ramadhani, tilia mbali na masiku mengine, ndani ya Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika masiku haya ibada inapendeza zaidi kuliko masiku mengine yoyote. Tunasema ma min ayyam al-amal as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku yoyote ambayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku haya, ayyam al-ashr, yani masiku haya 10. Qalu wala al-jihad fi sabilillah, masahaba wakasema mpaka jihad katika njia ya Allah, kwa sababu jihad katika ibada iliyokuwa kubwa. Hata jihad, mtu akipigana jihad katika masiku mengine yasiyokuwa haya, na mtu akafanya ibada katika masiku haya, huyu alofanya ibada katika masiku haya atakuwa fadhila zake ni kubwa kuliko yule alopigana jihad katika masiku mengine. Mtume swalla sallam akasema wala aljihad fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Allah, illa rajul, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, ametoka kwenda kupigana jihadi yeye mwenyewe na mali yake, falam yarji min dhalika bishay, akawa hakuja rejea chochote katika hivyo viwili, na maana yeye amefariki na mali yake imepotea katika jihadi. Huyu ndio ujira wake utakuwa mkubwa, atampita huyu. Lakini ikiwa hakijapatikana vitu hivyo, basi yule ambaye amefanya ibada katika masiku haya itakuwa fadhila zake ni kubwa zaidi, ambao wengi katika watu wameghafilika nazo. Na unaweza ukakuta mtu katika Ramadhani anajitahidi amalize kusoma Qur'ani, lakini katika masiku haya 10 hamalizi Qur'ani wala hasomi Qur'ani. Kumbe hajui kusoma Qur'ani katika masiku haya ni bora zaidi kuliko kusoma Qur'ani katika Ramadhani, kwa sababu Mtume amesema hakuna masiku ala al-itlaq, moja kwa moja hakuna masiku yoyote ambayo kufanya ibada ni bora zaidi kuliko masiku haya 10 ya Dhul-Hijja. Ahlul ilm wametofautiana kuhusiana na ubora kati ya masiku haya 10 tuliokuwa nayo na masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, yani lile 10 la mwisho la Ramadhani na masiku haya 10 ya mwanzo wa Dhul-Hijja, yapi bora? Kauli ambayo ni ino nguvu katika kauli za wanachuoni kwamba mchana wa masiku haya ni bora zaidi kuliko mchana wa 10 la mwisho la Ramadhani. Yani huu mchana tuliokuwa nao katika masiku hayo ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kuna Arafa, na Arafa ni afdal ayami dunya ala al-itlaq, Ni siku bora yao katika michana hii ya dunia. Hata Ramadhani haiwezi ikaikutia Arafa kwa fadhila zake katika mchana. Lakini usiku wa kumi la mwisho la Ramadhani, usiku ni bora zaidi kuliko usiku wa makumi haya, yani masiku haya kumi ya Dhul-Hijja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya Ramadhani usiku wake kuna nini? Kuna Lailatul Qadr ambayo ni bora kuliko masiku yote ala al-itlaq. Kwa hiyo utaona kwamba ile mizani inapokuwa nzito katika masiku haya inachuana na kumi la mwisho la Ramadhani mchana, maana yake haya masiku ni bora. Fadhail kwa fadhila utakazozifanya hapa ni kubwa zaidi kuliko fadhila utakazozifanya mchana wa Ramadhani. Lakini vile vile hata kama tukiwa tumesema hivyo, lakini tunachokusudia katika jambo hili ni zile ibada za sunna. Ama ibada za faradhi, bila shaka kwamba ibada ya faradhi, yani funga ya Ramadhani ni bora zaidi kuliko funga utakaofunga katika mwezi huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu faradhi ni bora kuliko sunna, na mtu anayefunga masiku haya anafunga sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithu al-Qudusi, Allah anasema wama taqarraba ilayya abdu bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wala hajajikurubisha mja kwa jambo lolote ambalo nalipenda zaidi kuliko lile jambo ambalo nimelifaradhisha. Kwa hiyo katika mizani ya kisheria faradhi ubora wake ni mkubwa kuliko sunna. Kwa hiyo tukisema masiku haya ni bora zaidi katika mafadhila kuliko masiku mengine, hata Ramadhani mchana wake tunakusudia katika kufanya matendo ya sunna, kutoa sadaka, kuswali sunna, kuswali kablia, baadia, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kunasihiana, kusaidiana katika wema. Haya matendo haya yanakuwa ni bora zaidi kuliko matendo mengine. Kusoma Qur'ani katika masiku haya mchana ni bora zaidi kuliko kusoma Qur'ani katika mchana wa Ramadhani. Ama kufunga mwezi wa Ramadhani, basi funga Ramadhani haiwezi kufananishwa na funga nyingine yoyote, sababu ni faradhi. Na faradhi Allah anasema mtu hajikurubisha kwa jambo lilokuwa bora zaidi kuliko lile jambo ambalo amelifaradhisha. Katika hadithi nyingine ambayo ipo katika Musnad wa Imam Ahmad, ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin a'zam, hakuna masiku yaliyokuwa matukufu zaidi, wala ahabbu ila Allah, wala yenye kupendeza zaidi kwa Allah, al-amal fihinna, kufanya amal na matendo mema katika masiku hayo, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko masiku haya 10. Fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbir wat-tahmid, kithirisheni katika masiku hayo kusema la ilaha illa Allah, kusema Allahu akbar na kadhalika kusema alhamdulillah. Kwa hiyo hizi ni katika baadhi ya ibada ambazo Mtume sana sana ametaka watu wakithirishe katika masiku hayo: takbira, Allahu akbar, kadhalika tahmid, alhamdulillah, kadhalika na tahlili, kusema la ilaha illa Allah. Ibn Hibban ameleta hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalul ayyam yaumu Arafa, siku iliyokuwa bora katika siku za dunia ni siku ya Arafa, ambayo nayo vile vile inapatikana katika masiku haya. Kwa hiyo utakuta kwamba masiku haya ni masiku bora na watu wanatakikana wawe makini, na hii ndio misimu ya kheri, waitumie katika kheri. Katika ibada ambazo zinapatikana katika mwezi huu, kwanza ahlul ilm wamejaribu kupekua kwa nini masiku 10 haya ya Dhul-Hijja yakawa bora kuliko masiku mengine yoyote katika dunia. Kwa nini? Wakasema kwa sababu katika masiku haya zile nguzo za Uislamu zote zinapatikana katika masiku haya, ambao haziwezi zikapatikana katika masiku mengine. Mathalan Ramadhani mtu hawezi kufanya haji, si katika miezi ya haji Ramadhani. Anaweza akafanya matendo mengine, lakini haji hawezi kufanya. Lakini katika mwezi huu shahada ndio Muislamu mtu inapatikana, sala zinapatikana, sala za faradhi, kadhalika siyam. Yule ambaye anadaiwa Ramadhani anaweza akafanya nini? Akalipa katika masiku haya. Kadhalika zaka inatolewa katika masiku haya, kadhalika haji ndo pahala pake katika masiku haya. Kwa hiyo masiku haya yamekuwa bora kwa sababu zile nguzo tano za Uislamu zote zinapatikana katika masiku haya. Katika ibada ambazo watu wanatakikana wajilazimishe kwa sana katika masiku haya, kwanza ni ibada maalum ambayo ipo katika masiku haya ambayo ni alhaji wal umra, hija na umra, hasa hasa hija ya faradhi na umra ya faradhi. Nafikiria mnafahamu kwamba umra umetofautiana ahlul ilm. Je, umra ni wajib au umra ni sunna?
Hii kauli ambayo ina nguvu katika ahlul ilmi kwamba umra vile vile ni wajibu, na ndiyo madhhabu ya Shafi, kadhalika ndio madhhabu ya Hanabila. Kwa jumhuri ya ahlul ilmi kwamba alhajj wal umra ni wajibani, hija na umra ni wajibu, zote mbili ni wajibu. Sasa mtu ambaye hajaenda umra hata mara moja na ana uwezo wa umra, basi katika jambo lilokuwa bora ni kufanya umra katika masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijja. Kadhalika haji inatakikana ifanywe vile vile katika miezi hii. Katika fadhila za kufanya umra na haji, Mtume sasa anasema al-umra ila al-umra kafara lima bainahuma, umra mpaka umra ni kafara ya yale madhambi yanayopatikana baina ya hizi umra mbili. Kwa mtu akienda umra maana yake ni kifutio cha madhambi. Walhajju almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, na ile haji ambayo imetimiza vigezo vyake na masharti yake. Alhajju almabrur, fuqaha wanasema ni ile haji ambayo haijawa kwa mali ya haram, na vile vile mwenyewe yule ambaye katika hiyo haji hakujapatikana arrafathu walfusuq walisyan waljidal, hakujapatikana yale mabishano yaliokuwa hayana maana kwa yule mwenye kuhiji, wala hajatamka maneno machafu yule mwenye kuhiji, wala vile vile yule mwenye kuhiji hajawa mwenye kufanya maasi katika hija yake ile. Hii haji hii ndiyo haji mabrur. Mtume anasema laisa lahu jazaa illa aljanna, haina malipo isipokuwa janna. Kwa ni katika mambo ambayo yanapendezeshwa au ni katika mambo ambayo ya wajibu kabla ya hapo. Ama yule aliyekuwa kashayafanya basi inapendezeshwa, ni sunna. Katika vile vile mambo ambayo ya kufanya katika masiku haya, kufunga siku ya Arafa ambayo ni siku ya mwezi 9 ya Dhul-Hijja. Katika hadithi ya Abu Qatada, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata alladhi qablahu wallati ba'dahu. Anasema Mtume katika hadithi hii ambayo amepokea Imam Muslim, funga ya yaumu Arafa, ya siku ya Arafa, na nadhania mimi, kwa maana na ana yakini, kwa sababu dhanna katika maneno ya Mtume kwa maana ya yakini, ana yakini Mtume swalla sallam, funga atakayefunga Arafa, basi funga hii inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni katika fadhila hizi, kufunga siku moja tunafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ahlul ilmu wanasema madhambi yanayofutwa ni yale madhambi madogo madogo, ama madhambi makubwa lazima mtu atubie. Na ahlul ilmi wamejaribu kuleta ukuruba, inakuwaje madhambi ya mwaka unaokuja anafutwa na mtu hajayafanya? Yani ishkal, mashu ghairu hasil ishkal, kufuta kitu ambacho hakijapatikana ni tatizo. Itafutaje dhambi ambayo mtu hajafika huko, inakuwaje atafutiwa madhambi? Wao katika ahlul ilmi wanasema maana ya kufutiwa katika mwaka unaokuja, maana yake atawafikishwa katika kheri, asifanye madhambi. Maana yale masala ya madhambi atakuwa ana ulinzi maalum, anakuepesha asiyafanye. Ndio maana ya kufuta katika mwaka unaokuja. Wako wengine katika ahlul ilmi wanasema la, hapana, maana ya kufuta yani ni kama ilivyo kufuta, kwa maana huyu mtu vyovyote itakavyokuwa atafanya makosa katika mwaka unaokuja. Kwa hiyo akifanya makosa, maana yake atafutiwa na hii funga pale atakapotokezea, maana yake yatafutwa. Na kuna kauli ya tatu ambayo ni kauli ambayo wengi katika ahlul ilmi hawakuizungumza, lakini yawezekana ikawa ipo karibu zaidi. Wao katika ahlul ilmi wanasema maana ya kufuta, kwa maana Allah yale matendo aliyoyafanya yale atampa katika fadhila zilizokuwa kubwa, yani mema yatakuwa yanakuzishwa, yale mema ya Arafa yatakuwa yanakuzishwa. Na mnafahamu innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika yale matendo yaliyokuwa mema yanakuwa yanafuta maovu. Kwa hiyo kwa vile yamekuzishwa ni matendo makubwa zaidi, kwa hiyo hata akifanya maovu katika mwaka unaokuja, maana yake atakuwa yanafutwa na haya mema. Wako katika ahlul ilmi waliosema hii, na hii inakuwa ipo karibu zaidi, hasa hasa kwa yule mtu ambaye atakayefunga siku ya Arafa alafu akafariki. Huyu hatuwezi kusema madhambi anayokuja atafanya nini, atafutiwa. Hatuwezi kusema kwa tafsiri ile ya ahlul ilm. Kadhalika hatuwezi kusema kwa tafsiri nyingine ile ambayo kwamba atakopeshwa na kufanya madhambi kwa sababu amefariki. Kwa hiyo itabakia hii kwamba yale madhambi yake, yale mema yake yamefanya nini, yamepewa ujira uliokuwa mkubwa zaidi. Ndio maana ya kufutiwa katika mwaka unaokuja. Almuhim ni katika funga ambayo ni muhimu sana kwa watu kuwa wanajimakinisha nayo, na watu wasije ikawapita bure bure kufunga katika siku ya Arafa.